Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tuomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema, Allahumma amin. Tunachukua fursa ya kuendelea kukumbushana kunako darsa letu la kitabu chetu vipi utakavyomlea mtoto wako kwa kutumia kanuni 30, misingi 30 ambayo itakayokufikisha katika malezi bora au katika njia bora na katika njia nzuri zaidi kwenye malezi ya mtoto kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Ahmad ibn Nasir At-Tayyari, Allah atuhifadhi sote kwa ujumla. Na bila shaka tupo kwenye kanuni ya kwanza, au kwa maana nyingine tuseme msingi wa kwanza, ambao msingi wa kwanza huu tumezungumzia amiliana na watoto zako sawa na marhala zao za kiumri. Amiliana na watoto zako sawa za kiumri, yaani chukua miaka ya mtoto wako igawe mara tatu, kama jinsi tulivyoona. Gawa miaka ya mtoto wako mara tatu, kisha uishi naye kwenye kila marhala sawa na yale maelekezo ambayo mtunzi wa kitabu atakuwa ametuwekea ndani ya kitabu chake hiki. Tukatumia moja katika hikma ambayo ni mashuhura, ambayo inatambulika ikisema, laibu waladaka sab'a wa adibuhu sab'a wa sahibuhu sab'a, mchezeshe mtoto wako katika miaka 7 ya mwanzo, muadabishe mtoto wako katika miaka 7 ya pili, mtoto wako katika miaka 7 ya tatu. Na bila shaka tulikuwa tupo tunazungumzia hii marhala ya kwanza, ndiyo ambayo tuko tunaichambua, marhala ya kusema cheza na mtoto wako katika miaka 7 ya mwanzo, kuanzia pale anapozaliwa mpaka pale atakapo 7 au atakapoeneza miaka 8. Ni marhala ya kucheza na mtoto wako. Na tukawa kwenye hadithi ambayo ya kutuonesha jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyokuwa akicheza na watoto, alivyokuwa akiamiliana nao kwa mapenzi na upole. Tukawa tumechukua hadithi ya Al-Aqra'u ibn Habisin kwamba Mtume alayhi salatu wasalam siku moja akamchukua mjukuu wake ambaye ni Al-Hasanu mtoto wa Ali radhiallahu anhuma. Hasan kuwa ni mtoto mdogo. Pembeni ya Mtume alikuwepo sahaba ambaye anaitwa Al-Aqra'u ibn Habisin, alikuwa Mika radhiallahu anhu. Al-Aqra'u ibn Habis alikuwa Mika pembeni ya Mtume. Mtume alipomchukua Hasan, alipombusu, ikabidi Al-Aqra akasema, inna li asharatan min alwalad, hakika mimi nina watoto 10. Ma qabbaltu minhum ahada, sijawahi kumbusu mtoto hata mmoja. Nina watoto 10, sijawahi kumbusu mtoto hata mmoja. Fanadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nadhrata istighrabin wa ta'ajjub, Mtume alayhi salatu wasalam akamtazama mtazamo wa mshangao bika, yani akamshangaa, alimtizama kwa kumshangaa. Thumma qal, kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasema haya maneno, man la yarhamu la yurhamu, muttafaqun alayhi. Man la yarhamu, yule ambaye asiyokuwa na huruma, yule ambaye hahurumii viumbe wakubwa kwa wadogo, la yurhamu, huyo naye pia hatohurumiwa, huyo pia hatohurumiwa. Bimaana hii hadithi inatuonyesha kwamba vile kumbusu mtoto wako ni moja miongoni mwa alama za huruma mtoto wako.
Pindi Mtume alipombusu huyu mjukuu wake, akamsikia sahaba anamwambia, mimi nina watoto 10, sijawahi kubusu hata mmoja. Mtume akastaajabu, ndipo akasema kwamba asiyehurumia naye hatahurumiwa. Kwa hiyo wazazi, pindi ambapo hatutokuwa na huruma, tuelewe ya kwamba huruma wa Allah tutaukosa. Tukitaka kupata huruma wake Allah, kumbe ni lazima tuwe na huruma kwa viumbe, viumbe vyote bilumum, viumbe vyote kwa ujumla tuwe na huruma navyo. Viumbe vyote kwa ujumla tuwe navyo huruma, kwa wadogo tuwe navyo huruma, hata minyama tuwe nayo huruma, kama jinsi ilivyokuja katika hadithi moja. Mtume alayhi salatu wasalam yuko anazungumzia kwamba kuna mtu ambaye kaingia motoni kwa sababu ya paka na mwingine kaingia peponi kwa sababu ya mbwa. Yule ambaye ameingia motoni kwa sababu ya paka, amefuga paka, akaiadhibu, hakuipa chakula hadi ikafariki, ikawa sababu ya huyu mtu kwenda motoni. Mwingine naye alipita sehemu akaiona mbwa ikitoa ulimi nje kwa ajili ya kiu kikubwa cha maji. Yule jamaa akachukua kiato chake akateremka, akapakia maji kwenye kiato, akapanda mikiweka mdomoni, akainyesheleza ile mbwa ikanywa. Mbwa ikamshukuru. Ilipomshukuru ikawa ni sababu ya huyu mtu kuingia ndani ya pepo ya Allah. Kwa hiyo huruma unahitajika kwa viumbe. Huruma ni kitu kikubwa, hasatan katika, inabidi watu kuwa na huruma sana. Mtunzi wa kitabu akaendelea kusema, bal innahu sallallahu alayhi wa alihi wasallama rubama inshaghala bil atfali wa anasahum, bali Mtume alayhi salatu wassalam wakati mwingine alikuwa anajishughulisha na watoto, anawaweka karibu yao, karibu yake, kwa kuwabembeleza, kwa kuwachezesha. Waqada hajatahum, pia wakati mwingine Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anazitekeleza haja za watoto. Yaani anakuja mtoto anakuonyesha kwamba vile anakuhitajia wewe, inabidi wewe mzazi msikilize anachokitaka, mtekelezee haja yake, ilivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam. Wa ashbaa atifatahum, Mtume alayhi salatu wasalam huruma wake, upole wake kwa watoto umekuwa ni mkubwa wa hali ya juu, ameushibisha ipasavyo. Alikuwa na huruma mkubwa sana. Tazama, wa huwa baina yaday rabbihi fi salah. Wakati mwingine Mtume alikuwa anatekeleza haja za watoto, anatekeleza yale mahitaji ambayo watoto wanayoyahitajia, na ilhali yupo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yupo katika ibada Mtume alayhi salatu wassalam, allati hiya qurratu ainihi wa rahatuhu wa ladhatuhu. Sala, Mtume yuko mbele ya Mola wake. Hii ibada ndicho kiburudisho cha macho yake, hii ibada ndiyo ladha yake yeye Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini anakidhi, anatekeleza haja za watoto na yuko ndani ya ibada. Au fil khutbati biha shar'a Allah, au wakati mwingine Mtume alayhi salatu wasalam yuko katika khutba, anahutubia Waislamu, anakuja mtoto, Mtume anatekeleza shida yenye ambayo mtoto yule anahitajia. Tofauti mimi na wewe leo, acha khutba wala acha ibada ya sala. Sasa na mtu baki, akaja mtoto, basi mama mtoto hana bahati, mama mtoto atatukanwa. Kwa nini umemwacha mtoto akaja kutuvuruga? Kwa nini umeshindwa kumchunga mtoto, ushindwa kumziwia huko alipo? Unakuwa mkali kabisa. Haya sio mafunzo ya Mtume alayhi salatu wasalam. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam kharaja ila salati dhuhri au al-asr, siku moja ametoka Mtume kwenda kusali, ilikuwa sala ya dhuhuri au sala ya alasir. Hii ni shaka ya mpokezi wa hadithi. Wa huwa hamilun al-Hasana au al-Husaini. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa wajukuu zake, ima Hasan ima Husaini. Fataqaddama ila salati fawada'ahu bijanibihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapita mbele kusali, akamchukua mjukuu wake yule akamweka pembeni. Sikiliza uone huruma. Huyu ndiye ambaye tunapaswa kumuigia masala ya malezi. Tofauti na leo watu wanataka wajifunzie malezi kwenye filamu, watu wanataka wachukue malezi kutoka kwa baadhi ya wazungu, tutafeli. Huku tumefunzwa kila kitu ndani ya sheria yetu ya Uislamu, tumekamilishiwa kila kitu. Alyawma akmaltu lakum dinakum alaykum ni'mati Waraditu lakum alislama dina, leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nikakutimizieni neema zenu nikazitimiza na nikakuridhieni Uislamu uwe dini. Kumbe tujifunze kila kitu huku katika mafunzo ya Mbwa salam. Mtume alayhi salatu wasalam akamchukua mjukuu wake akamweka pembeni. Thumma kabbara lisalati fasalla, kisha Mtume akakabir kwa ajili ya kusali, Allahu akbar, fasalla, akasali. Falamma sajada atala sujud, ilipofika wakati wa kwenda, basi ile sijida akairepeza, akaifanya kuwa ndefu. Masahaba wapo nyuma yake, hawawezi wakainuka kabla ya imamu, haifai, ni haramu kuinuka kabla ya imamu. Imamu amekawia ndani ya sala na wao wanatii. Haya, ikaja kwenye riwaya nyingine kwamba mmoja katika masahaba alijiwaza, mbona mtume kakawia, akawa ameinuka, akaona mtume yupo kwenye sijida, juu yake pana mtoto, akawa amerudia chini. Kwa hiyo Sheikh anasema falamma intahati salatu qala an-nas, sasa watu wakasema, chukua hii picha leo, mimi ndio imamu ninasalisha watu msikitini, kisha nimekawia kwenye sijida, mtoto yupo juu ya mgongo, kisha tumalize kusali sasa, Waislamu watanikata kichwa. Hivyo hivyo hawa watu wakamgeukia, wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe naka sajadta sajadatan qad ataltaha, hakika wewe umesujudu sijida ambayo umeirepeza, umeifanya kuwa ndefu. Fadhananna annahu qad hadatha amrun, tukazani kwamba kuna tukio ambalo limetokea, tukazani kwamba kuna au annahu yuha ilaika, au tukazani kwamba uko unapata wahi, unateremshiwa wahi. Mtume alayhi salatu wassalam akasema fakullu dhalika lam yakun, hayo yote mnayoyasema hayakuwepo, hakuna cha wahi ambacho nilikuwa ninapata imetokea ndani ya sala, yote hayo hayakuwa. Walakin nabni irtahalani, lakini mtoto wangu huyu, yani ule mjukuu wake, irtahalani, amenigeuza kuwa kipandwa chake, kapanda kwenye mgongo wangu, kanifanya mimi kuwa kama ngamia yake, mimi kuwa kama farasi, anigeuza mimi kuwa kipandwa cha kwake. Hapa sasa ndipo tupaelewe. Mtume akasema fakarihtu an uajjilahu hatta yaqdiya hajatahu, nikachukizwa kumuharakisha hadi atekeleze haja yake, hadi amalize shida yake iliyompandisha juu. Sikiliza huruma wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi amepokea Imam Ahmad, hadithi ya nambari 16033. Sheikh Shuaib al-Arnaut na wenzake wakasema kwamba ni sahihi, wakadhalika akaisahihisha Sheikh al-Albani ukitizama ndani ya kitabu Sifatu Salah au hata kwenye kitabu Sunani Nasai. Tazama, Mtume alayhi salatu wassalam yupo ndani ya sala, mjukuu wake kapanda juu ya mgongo. Mtume akaona nikiinuka mtoto ataanguka, nikimtoa kwenye mgongo wangu nikamweka chini anaweza akalia. Akaamua kutulia sehemu moja kwa huruma. Mtoto ana huruma, akakataa kuamka, akakataa kuinuka ili mtoto asiumie. Anasharehesha Shekhe mtunzi wa kitabu anasema, ai hata yashbaa min allaibi fi dhahri, makusudio bimaana mpaka mtoto yule atosheke na kucheza juu ya mgongo. Anzila minhu bikhtiyarihi wa raghbatihi, ateremke kutoka kwenye mgongo wangu kwa kutaka kwake yeye na mapenzi yake, sio mimi ndo nimtoe, yeye mwenyewe anateremka. Ila leo utaambiwa kwamba vile unajifanya mjuaji, sijui unajiona kwa kuwa ndio kiongozi wa msikiti ndio msikitini, bali kuna wengine Waislamu wanawafukuza watoto msikitini, wanawapiga na kuwapiga. Ma kana hakadha nabiyuna wa sayyidu thaqalain, hakuwa hivi nabii wetu sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni kadhia ya kwanza ambayo imetokea kwa mjukuu wake, hasa akawachelewesha watu kwenye sijida kwa ajili ya mtoto wake yupo kwenye mgongo. Hivyo hivyo pia akaja msikitini mara nyingine huku amembeba binti yake Umama. Mtume akaja msikitini amembeba Umama. Fakana Nabii sallallahu alaihi wasallam yahmiluha wa huwa yusalli binnas, beba Umama na huku yuko anawasalisha watu. Yaani unaingia msikitini unafunga sala, Allahu Akbar, hapo umeikana mtoto umembeba kwenye mkono. Leo watu watakutazama na kukushangaa, utasemwa shekhe kwenye vikao vya kahawa, wewe ndio utakuwa historia kwenye kikao cha kahawa, utakayezungumziwa kwenye vikao vya kahawa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anambeba Umama, idha qama hamalaha, akisimama anambeba, wa idha sajada wadaaha, Mtume akienda kwenye sijida anamuweka chini Umama. Hadithi amepokea Bukhari na Muslim. Sikiliza jinsi anavyosema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah kwenye kitabu chake Fathul Bari mujalladi wa 10. Na huyu ni katika wanazuoni ambao wana mkono mpana sana katika masala ya hadithi. Vitabu vyao ni vitabu ambavyo watu wavipisome kwa sana, watapata faida zilizokuwa nyingi sana. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi alayna wa alayhi, min shafaqatihi sallallahu alayhi wasallam wa rahmatihi li Umamata annahu kana idha raka'a au sajada yakhsha alayha an tasquta fayadardi. Katika utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika upole wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na huruma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa binti yake Umama, yani mtoto wa binti yake. Umama alikuwa ni mtoto wa Zainab kama sikusahau, kwamba alikuwa anambeba Umama akienda kwenye rukuu au akienda kwenye sijida, anamuogopea, anahofia, anamhofia huyu mjukuu wake, anaweza akaanguka kwenye ardhi, anaweza akaanguka. Kwa kuwa amembeba, anafika chini kwenye ardhi, anamweka chini kwenye ardhi, saa kwenda kwenye rukuu au saa kwenda kwenye sijida, anamweka chini kwenye ardhi. Wakaannaha kanat litaalluqiha bihi la tasbir fil ard fatajza'u min mufaraqatihi. Umama kana kwamba vile alivyokuwa mimbana Mtume sallallahu alaihi, alivyokuwa mimbana Mtume, akawa hawezi kuwa na subra. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamweka Umama chini, Umama anakuwa na uoga, anajua kwamba vile Mtume atamuacha. Tazama, Mtume yupo ndani ya sala, anamweka chini ile ya rukuu, kisha baadaye atamchukua. Ila kama vile mtoto ukimweka chini anajua unataka kwenda, anaanza kuwa na hofu. Fayahtaju an yahmilaha idha qama, basi ikamhitaji Mtume alayhi salatu wasalam kumbeba pindi anaposimama. Sikiliza maneno anayozungumza Al-Hafidh, anasema hivi: wastanbata minhu ba'dhum 'idhama qadri rahmati alwalad. Ya subhanallah, kupitia hiki kisa ambacho kipo ndani ya Bukhari na Muslim. Kwa Imamu al-Bukhari ni hadithi ya 516, kwa Imamu Muslim ni hadithi ya 41. Imamu al-Hafidh hivi, kupitia hiki kisa baadhi ya wanazuoni walikuja kuchomoa emo faida ya kuonesha utukufu, yani ukubwa na utukufu wa huruma wa mzazi. Mzazi ni yule ambaye anapaswa kuwa na huruma. Tazama wajukuu zake, vipi sasa kwa watoto zake? Hizi hadithi zinatuonesha huruma mkubwa ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliokuwa nao juu ya watoto, naye ndiye ambaye tunapaswa kumuiga yeye Mtume alaihi salatu wassalam. Alhafidh akasema habari la hiyo habari ya huruma mmeipataje? Akasema hivi, liannahu taarada hinaidhin almuhafadhatu ala almubalaghati fi alkhushu'i walmuhafadhatu ala muraati khatiri alwaladi faqaddama athani. Babu ni moja, pametokea mgongano baina ya vitu viwili, yani vitu viwili viligongana. Tunafahamu kwamba tunapoingia ndani ya sala watu ni kusali kwa unyenyekevu, waqumu lillahi qanitin, msimame kwa Allah kwa unyenyekevu, msimame kwa Allah kwa unyenyekevu, yani msali aliyakuwa. Tunaamrishwa tuona unyenyekevu ndani ya sala. Kwa hapa mambo mawili yakagongana, unyenyekevu ndani ya sala pamoja na kulinda mtoto asiingie katika uhatari. Vimepambana vitu viwili. Mtume alayhi salatu wassalam akakadimisha, akatanguliza.
Chunga mtoto asiingie kwenye uhatari. Ule unyenyekevu wa hali ya juu ndani ya sala akawa ameuchelewesha, akatanguliza maslahi ya kumlinda mtoto asianguki ndani ya uhatari. Haya, Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alayhi akasema hivi kwenye kitabu chake Sharh Riyadhus Salihin, kitabu cha 4 ukurasa wa 457, kullu hadha rahmatan biha wa atfa, haya yote aliyoyafanya Mtume alayhi salatu wasalam ni huruma juu ya binti yake Umama, yani mtoto wa atfan, na upole aliokuwa nao juu ya binti yake. Huyu yote ni huruma wa mzazi. Wa illa faqad kana min almumkini an yaqula liaishata au ghairiha min nisaihi, ilikuwa inawezekana Mtume alayhi salatu wasalam radhiallahu anha au mwingine katika wake zake, khudhi albinta, mchukue huyu binti, mchukue. Kama jinsi leo wewe mzazi unaweza ukamwambia mke wako mchukue mtoto, mimi nataka kusali. Acha hata mzazi wa kiume, hata wa mama zetu kuna wenye wanafanya hicho kitendo, yuko na mtoto unasikia anamuita mwingine, mchukue mtoto, mimi nataka kusali. Unamchukua mtoto unakwenda naye barazani, umezuba kidogo, mtoto huyu amekwenda anajikokota kokota mpaka kule kwa maza, mama amekaa pale, mama yuko anasali mpaka kisha akamaliza. Alipomaliza, ukitazama vibao unaweza ukala makofi, ukasikia anakwambia si nimekwambia uchukue mtoto, umemwacha anakuja kunivuruga, umeikalia tu TV television. Mama anakuwa mkali, lakini anasahau kwamba vile Mtume amesali na mtoto. Kama mtoto uko naye hapo po chumbani mahala ulipo, kwa nini usimchukue ukasali naye? Kwa huruma wako wewe mzazi juu ya mtoto wako. Kwa hiyo Sheikh Uthaymeen anasema kwamba vile ilikuwa inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam ake zake amwambie khudhil bint, mchukue mtoto, lakini rahma rahma rahma, lakini huruma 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 aliyokuwa nao Mtume alayhi salatu wassalam. Rubbama innaha taallaqat bijaddiha sallallahu alaihi wasallam, wakati huenda mtoto amemngangania babu yake, amemshikilia babu yake. Fa arada an yutayiba nafsaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka amridhishe binti yake, amfurahishe binti yake. Huyu ndiye mbora wa viumbe, mwenye huruma kwa viumbe, mwenye huruma kwa viumbe. Anaona mtoto wake yule mjukuu wake amemng'ang'ania, akaona lao akimtoa hapa anaweza kalia. Sasa ule huruma wa Mtume alayhi salatu wassalam akataka amfurahishe mtoto wake. Leo wako wapi wazazi wenye kuiga haya kwa Mtume? Mtoto maadhalika na hayo yote bado ngaliko unamkimbizia mbali. Mtoto anakulilia bado naita watu waje wamkutoe yuko karibu. Pana, sio hivyo. Mridhishe mtoto, mchukue, weka karibu yako. Kuna kitu unakuwa uko unakijenga kwa huyu mtoto, unajenga mapenzi ndani ya kifua cha mtoto wako. Lakini anapokuja unamfukuza, analia, haumjali. Mtoto anaona huyu mzazi hana huruma hata kidogo. Inakuwa nafikia hata wakati mtoto anakuwa hakulilii, na haya tunashuhudia baadhi ya nyakati, mzazi anakuja wala hata mtoto hatetereki, hapapariki eti amkimbilie mzazi wake. Tazama leo mtu anaweza kajiuliza, kwa wale ambao wanakuwa wako na watumishi nyumbani, mzazi hayupo, mtumishi muda wote yupo na mtoto, yupo na mtoto. Mtoto huyu anakujaga kumpenda huyu mfanyakazi kuliko mzazi. Kwa nini? Kwa sababu yule mfanyakazi kakaa karibu na mtoto, ni mtani wake, anamchezesha mtoto, anatokea kumpenda yule mfanyakazi. Vyema. Anaendelea kusema mtunzi wa kitabu kwamba wakana yakhtubu nnasa yawman ala almimbar, siku nyingine Mtume alayhi salatu wasalam kapanda mimbar, huku yuko anahutubia watu, hutuba ya Ijumaa yuko anahutubu. Fa aqbala alhasan walhusain, wale wajukuu zake wawili Hasan na Husaini wakaja. Na watu wengi wanajuaga kwamba Hasan na Husaini ni mapacha, lakini sio hivyo, sio mapacha, ni watu wawili ambao tofauti, mmoja ni mkubwa mwingine mdogo, sio mapacha. Wakakuja wale wajukuu zake, wa alaihim jadidani ya atharani bihima, wamevaa nguo mpya. Hasani amevaa nguo mpya, Husaini amevaa nguo mpya, lakini walikuwa wadogo.
Wanakuja wamevaa zile nguo zao wanaenda wanaanguka anguka chini, wamevaa nguo zao nzuri mpya, wanakwenda wanaanguka chini. Ya subhanallah. Salatu wassalam, yupo juu ya mimbar, yupo juu ya mimbar anahutubia Waislamu, anawaona watoto wanaingia, wanakuja wanaanguka, wanakuja wanaanguka, wanakuja wanaanguka. Fanazala nabiyu alayhi salatu wassalam, Mtume akateremka, akatoka kwenye mimbar akashuka chini. Aliposhuka chini amefanya nini? Wahamalahuma baina yadaihi, Mtume akawachukua akawabeba mbele yake, akawabeba. Mimi na wewe leo tuulizane, niko khatibu kwenye mimbar na hutubu, namuona mtoto nateremka, naenda namchukua, napanda naye mimbar. Zamu wa kijicho ya akhi, nitasemwa, yaani mimi ndio nitageuzwa habari ya mjini. Ila sikiliza, nabiyul umma wa sayyidu thaqalaini aliteremka akawachukua wale watoto zake wawili, waqala, kisha akasema haya maneno, sadaqa Allah, kweli, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto zenu ni fitna. Mali zenu na watoto zenu ni fitna. Nadhartu ila hadhaini sabiyaini ya'tharani falam asbir, nimewatazama hawa watoto wawili jinsi walivyokuja wako wanaanguka anguka, si nikakosa subra. Huyu ndiye mzazi, huyu ndiye mzazi. Nikakosa subra. Mzazi amekaa sehemu, mtoto wake anakuja, huyo anaanguka chini. Unasikia mzazi anaanza, wewe uko lofa, wewe uko unaenda unatazama wapi? Hautazami mbele yako. Au kama ni mtoto mdogo, unasikia anamwambia mkubwa wake, wewe fulani, uko unafanya vitu gani? Nitakuweka makofi. Anafikia kuanguka, wewe uko wapi? Inakuwa shida. Wewe mwenyewe mzazi kuwa na huruma, simama mnyanyue mtoto wako. Alitaka kuanguka, simama umnyanyue, umfikishe mahala anapopataka kwenda. Huu ndio huruma ambao aliokuwa nao Mtume alayhi salatu wasalam. Ameshindwa kuwa na subra alipoona watoto wanaingia wako wanaanguka anguka. Hadithi amepokea Imam Bukhari ya 3600 na Sheikh Al-Albani akawa ameisahihisha hii hadithi. Huyu ndiye Nabiyul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Mtunzi wa kitabu akaendelea kusema, yaani fama tabati nafsuhu hatta nazala wa hamalahuma, nafsi yake haikuridhika, haikufurahika alipoteremka akaenda kuwabeba. Wa huwa waqifun amama aljumu'i alghafirati min annas, Mtume alayhi salatu wassalam amesimama mbele ya watu wengi, mbele ya watu wengi, yuko kwenye mimbar, watu wote wanamtazama, maswahaba wote wanamtazama, kila mmoja ana mtoto. Mtume wa fi ibadatin wa taa, Mtume yupo katika ibada, hutuba ya Ijumaa ni ibada, yuko katika taa, hutuba ya Ijumaa ni katika vitu ambavyo ni vya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini rahmata allati fi qalbi tujaha al-atfali, lakini huruma uliopo ndani kunako watoto, huruma uliojaa kwenye kifua cha Mtume kwa watoto, lam tumhilu hata yantahia min khutbatihi, ule huruma haukuweza kumpatiana nafasi eti avumilie mpaka amalize hutuba yake ndio aende akawachukua. Fayadhummuhuma wa yuqabbiluhuma, Mtume eti awachukue wale watoto zake, anawakumbatia na kuwabusu. Huruma wake umeshindwa, nafsi imeshindwa kuvumilia, akakatikiza hutuba akaenda kuwachukua watoto zake, wako wanaanguka, wajukuu wako wanaanguka. Lakini mimi na wewe tutakaa pale kwenye mimbari, mtoto yuko anaanguka, unaendelea tu, unaendelea tu, mtoto analia, unaendelea tu, uko unamtazama. Vipi? Uko wapi huruma? Mtume sallallahu alayhi wasallam tumeambiwa ni kiigizo chetu. Yako wapi maigizo tunayoyachukua kwake Mtume? Ya jamaa, fahadhihi risalatun ila kulli abin wa ummin, huyu ni ujumbe kwa kila baba na mama, an yuraji'u hisabatihim, ma warejeye, wajifanyie hisabu, wajikontrol, wajichunguze jinsi wanavyoishi pamoja na watoto zao. Wa an yaqtadau birasulihim, Na wamwigie mtume wao, wa habibihim sallallahu alaihi wasallam, na kipenzi wao sala na salamu zimshukie. In kanu muqtadina bihi, ikiwa kama kweli hawa wazazi ni waumini wanamfuata mtume alayhi salatu wassalam, wajichunguze, warejee katika malezi, wamwige mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa. Muhibbina muazzimina lahu, hawa wazazi wampende, wamtukuze mtume. Anasema Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema wewe Muhammad, waambie waumini, in kuntum tuhibbuna, ikiwa mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad, yuhibbukum Allah, mkinifuata Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha na pia ni mwingi wa. Hii aya masikio yetu yanazoea kuisikia wakati tuko tunawajibia watu wa bid'a, tunawajibia watu wa maulidi kwamba wamekwenda kinyume na yale ambayo mtume katufunza, wanaleta vitu ambavyo haviwagi hawa mtume alayhi salatu wassalam. Huko ndipo tunazoea kuisikia, lakini katika upande mwingine wa akhlaqi mbona hatuisikii? Na haya yote yanakuja katika kumuiga mtume. Kumbe elewa ya kwamba hata katika upande wa malezi, maadamu haujamuiga mtume alayhi, elewa kwamba umekwenda kinyume naye, na unapokwenda kinyume naye utakosa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kwenye malezi ya kuwalea watoto, iwapo hautokuwa na huruma na watoto, elewa ya kwamba mapenzi ya Allah utayakosa. Ukikosa mapenzi ya Allah utakosa msamaha, yaweza kuwa sababu ya kukosa msamaha, yaweza pia kuwa sababu ya kukosa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tu ya wewe mzazi kutokuwa na huruma na watoto zako. Kwa nini? Kwa sababu umemkhalifu mtume katika yale aliyotufundisha. Anasema mtume alayhi salatu wasalam, kullu ummati yadkhulu illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qalu ya Rasulullah, waman ya aba? Masahaba wakamuuliza mtume wa Allah, nani ambaye anaweza akakataa kwenda peponi? Akasema, man ata'ani faqad dakhala aljanna wa man asani faqad aba, ambaye atakayenitii peponi na ambaye atakayeniasi huyu amekataa kwenda peponi. Hadithi sahihi. Na katika kumtii mtume alayhi salatu wassalam ni kufuata yale aliyotuletea, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokuleteeni mtume yachukueni na aliyokukata. Kumbe na akhlaqi pia ni katika mambo ambayo mtume katuletea, watu kuwa na adabu. Sisi wenyewe tujipambe, tuwe na adabu zilizokuwa njema, watoto zetu tuwalee malezi yaliyokuwa bora kama jinsi alivyokuwa mtume alayhi salatu wassalam. Leo ukitazama, wallahi subhanallah, unapoingia mitandao hii ambayo tuko nayo leo, unakutana watu wanatumia mitandao kwa maneno yaliyokuwa machafu, maneno yasiyokuwa mazuri, maneno yasiyokuwa ya heshima. Huyu ni yule ambaye anategemewa kuwa ni mzazi wa fulani, atampa malezi gani mtoto wake? Ilhali wewe mwenyewe mzazi bado una maneno machafu kwenye mitandao. Wewe mwenyewe mzazi haujawa na heshima na wenye unaishi nao, haujawa na heshima na jirani zako, haujawa na heshima na watu wengine. Vipi watoto zako utawapa malezi gani? Kumbe tumuige mtume wetu alayhi salatu wassalam. Hiyo itakuwa ni katika kufaulu kwetu, la tutakuwa miongoni mwa watu wenye kuangamia, tutakuwa miongoni mwa watu wenye kuangamia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, wallaibu maahum fi hadha sinni mimma yuhibbuhum bika, kucheza na watoto katika hii miaka 7 ya mwanzo ni miongoni mwa vitu ambavyo vitapelekea watoto wako wayudkhilu fihim al-amna wa tumaninata wasurura, pia unakuwa umeingiza katika vifua vya watoto uaminifu, yani usalama. Unakuwa umeingiza pia utulivu ndani ya vifua vyao, pia unakuwa umeingiza furaha ndani ya vifua vyao. Kucheza na mtoto, kumweka karibu yako, kumuonesha huruma mtoto wako, kumuonesha mapenzi mtoto wako.
Na hivi ndivyo alivyokuwa Nabiyul Ummu wa Sayyidu Thaqalaini. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tumuige Mtume. Huyu ndio kiigizo chetu bora. Usijiiti kwamba mimi ni mwana sunna. Mwige mtume wako alayhi salatu wasalam kwenye ibada hadi na kwenye akhlaq. Pambana na nafsi yako, umuige. Uje kushindwa, lakini umekwisha pambana na nafsi yako. Wewe ni mwana sunna, pambana na nafsi, umuige mtume alayhi salatu wasalam. Nafsi yako sikubali kupeleke hovyo, utajikuta unaangamia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, watoto zetu tuwe nao huruma kama jinsi mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa nao huruma. Naona leo tutaishia hapa sawa na muda wetu, tutakuja kuendelea katika darsa litakalofuatia taratibu mpaka pale ambapo Allah atakapoweza kumaliza kwa usalama. Tunamwomba Allah atupatie elimu yenye manufaa, Allah atupatie mwisho mwema, Allah atujalie tuwe wazazi bora katika vizazi vyetu. Pia Allah atujalie tuwe na huruma na viumbe vyote ambavyo Allah alivyoviumba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.